Upande ule mwingine siasa yangu itaharibika. Na akanirai, akaniambia pia ili ikamilike tutengeneze barabara ya kutoka Malava iende Samisi iungane na Bagolo. Si ni kweli? Na hiyo barabara tayari, sikizeni watu wa Malava, tayari tumetangaza kandarasi, tunafunga hiyo kandarasi mwezi huu, na mwezi wa April hiyo barabara tunaanza kujenga kutoka pale Malava kwenda, tunaelewana? Kutoka pale Malava kwenda Samiti tutaunganisha na ile C41 ikae sawa sawa. Mnanielewa jameni? Vile vile huyu Malulu mwaka uliopita, actually 2023, tukazungumza na yeye akaniambia hii Malava ni constituency kubwa na maji ni shida. Mnakumbuka nilikuja last year tukaanzisha maji ya watu wa Malava ambayo inaendelea saa hii, imefika 40, 30, 40% inaendelea. Hiyo maji lot 1 italeta maji hapa West, itatuletea maji South na italeta maji Chemuche. Hizo wards tatu tapata hiyo maji hapa. Lot 2 ambayo inaanza pale inaitwa na Magara ama inaitwa nani? Hiyo lot 2 inaleta maji Butali na inaleta maji na Macha. Hizo constituency mbili, hizo wards mbili. Ile lot 3 ambayo inaendelea saa hizi, lot 3 inapeleka maji Chekulo na inapeleka maji West. Hiyo ni mpango ambayo Mheshimiwa Malulu Injendi aliniuliza, na saa hizi inaendelea hiyo kazi. Ile mimi nahakikishia watu wa Malava ni kwamba kwa heshima ya huyu ndugu aliyelala hapa, hiyo barabara nimesema na hii maji nimesema tutakamilisha. Jambo la tatu, vile kijana Ryan hapa amesema, tulikuwa tumekubaliana na Malulu kwamba hii Malava bado iko giza sehemu nyingi, si ni kweli? Na wakati nilipanga mambo ya stima na nilikuwa hapa juzi, tukasema hii Kakamega kwa sababu ni kaunti kubwa, tuweke pesa ya kutosha, na tumeweka pesa shilingi bilioni 3 ya Kakamega, na kwa hiyo bilioni 3 shilingi milioni 320 inakuja hapa Malava. Na vile mulisikia ikisemekana hapa, manyumba ambazo tunapangia kuunganisha stima, na hiyo kazi hii mwezi hii tumemaliza procurement, contractor yuko, tumemaliza drawings, tumemaliza hizo mambo ingine yote. Tutahakikisha kwamba nyumba 4,000 ya watu wa Malava itapata stima, karibu watu 15,000 watapata stima manyumbani kwao. Hiyo pia kwa heshima ya huyu ndugu nitahakikisha imekamilika, na mimi mwenyewe nitaipatia personal supervision to make sure that it happens. Watu wa Malava mnanielewa? Jambo la nne ambayo Mheshimiwa Malulu aliniuliza ni hostels ya Shamberere, kwa sababu kuna wanafunzi wengi pale na hostels ya kaunti hizi nzima.
Hao wabunge watawaeleza tuko na program tumeweka katika supplementary budget, itapitishwa maybe next week or the week after. Ikipita hiyo supplementary budget, tunatangaza tayari kuja kujenga hostels vile my friend Malulu Injendi alitaka kwa vijana na wananchi wa hapa Malava pale Shamberere. Vile vile wakati nilikuja hapa alikuwa ameniuliza kuna shule ya nyumbani karibu inaitwa Friends Lugusi hapa somewhere, si ndio? Na akaniambia nimesikia ukipatia wengine bus, patia hii shule bus, tafutia. So watu wa Malava, bus nimetafuta, kama si Friday, Saturday mtakuwa na bus hapa ya shule ya Lugusi. Again, ni kwa sababu ya heshima ya ndugu yangu Mheshimiwa Malulu Injendi. And I want to say to the family, hii familia ya huyu ndugu yangu Mheshimiwa Malulu Injendi, mimi sikuwa rafiki tu ya Malulu Injendi, nilikuwa rafiki ya familia yake. Nimekuja hapa, mama ametutengenezea chakula, sio mara moja. Hawa vijana wote mimi nawajua. Na kwanza wewe Melvin, kuna mahali ulitukosea na mzee, na tulikuwa tumekupangia bahati yako, kwa sababu mzee sasa hayuko, kwa sababu tulikuwa tukuja hapa na mzee tukupangie maneno, pengine hata tukuchape kiboko, kwa sababu kuna mahali umetuangusha na unajua ni mahali gani hapo ulituangusha. Lakini sasa kwa sababu mzee amesafiri na mimi ndio nimebaki, nitawacha kiboko, nitakupanga sasa ukae sawa sawa. Si ndio? Na pia nimeuliza mama hapa Betty, mama Betty. Nikamuuliza mama Betty, nimesikia kuna Wambui amefika, kuna Chawa amefika. Ilifanyika maneno hii lini na sijasikia? Akaniambia mambo bado, hawa watu wamenyemelea watoto wa wenyewe wakalete tu. Sasa nikaona huyu Arnold anasoma hapa anasema, oh mama, they got married in a wedding, colorful wedding in Rongai. Sasa wakati hiyo maneno inasomwa ya colorful wedding, na wewe umlete mtoto umepitia kando hapo haijafanyika hiyo, wewe unafikiria nini? So nimekubaliana na mama hapa, hawa vijana tutawapanga, tupeleke mahali hawa watoto wametoka, ndio tuwapangie vizuri, wakuje watuzalie Malulu na wale wengine tusonge mbele, si ndio? So hawa vijana mama wakijaribu kukusumbua unanitafuta, mimi nikuje niwanyoroshe, si namna hiyo? Mpaka wakae laini kabisa, wakae sawa sawa, ndio wasiaibishe huyu rafiki yangu mwenye amelala hapa. Wakuwe ni watu wenye nidhamu, people with humility and forthright citizens of the Republic of Kenya. Mwisho kabisa, kwa watu wa hapa Malava na Kakamega,